Naam, Zari miaka mingi iliyopita, nadhani takriban zaidi ya miaka 10, tumeona aliweza kutoa kibao chake. Kibao hicho bwana, kwa namna moja ama nyingine kiliweza kumtambulisha kama ni mwanamuziki kutokea pale nchini Uganda ambaye anafanya poa sana, na ni ngoma kali sana ambayo aliweza kuitoa kipindi hicho, Zari the Boss Lady, kumlazi. Sasa baada ya kibao hicho kutoka, wengi hawafahamu. Najua wengi wameingia katika social media kipindi hiki hawafahamu kama Zari the Boss Lady anaweza kuimba. Wengi hawafahamu hilo kabisa kwamba Zari bwana ni mtaalamu wa kuimba, anaimba muziki. Lakini pia tunaona yeye mwenyewe Juma Lokole ameweza kushare nasi video hiyo akisema kwamba tumetoa wimbo, au sio? Tumetoa wimbo. Sasa katika huo wimbo huo tunaona Zari aliweza kufanya muziki akiwa pembeni mwa private jet. Private jet, na hii inaashiria kabisa kwamba ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana pale nchini Uganda kipindi hicho. Sasa kuna namna moja ama nyingine ni kama ni dongo kwa Zari, kwa sababu tunaona Zari sasa hivi yupo na mpenzi wake mpya, lakini pia tumeona kuna sintofahamu drama nyingi sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sifa ambayo anaitoa Juma Lokole kwa wale wengine ambao kwa mfahamu Zari kwamba ni mtu wa aina gani, au labda Zari ni msanii, au Zari ni yani kabla hajawa mfanya biashara mkubwa na tajiri alikuwa anafanya nini hapo before. Lakini sasa ameweza kututobolea siri kwamba Zari aliwahi kutoa ngoma. Anaweza kutoa ngoma, na ngoma hiyo kiufupi iliweza kutoka miaka mingi sana. Tunaona akiwa katika private jet pale akiwa amevaa nguo tofauti, inaonyesha kabisa kwamba Zari katika kuimba alikuwa ni mbaya hatari, au sio? Na pia alikuwa anaimba kwa kujiachia ile mbaya, au sio? Na tunaona ngoma hii pembeni akiwa amebeba begi la Versace. Tunaona kabisa kwamba ni mtu alikuwa anajua ni kitu gani anachokifanya na aliweza kupata. Kwa hiyo ngoma hii Juma Lokole ameweza kuiposti, na inawezekana kabisa pengine labda anataka kuonyesha kabisa kwamba Zari anacho kipaji. Usione tu Zuchu tu yupo pamoja na Diamond, Zari pia anaweza kuimba. Anaweza kuimba kabisa na ni mtu ambaye watu wengi wanamfahamu. Kwa wengine ambao wamfahamu Zari. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona Zari akiwa na mpenzi wake, tunaona mashambulizi yameonekana kila kukicha. Kwa hiyo Diamond akiwa anafanya kazi na Zuchu, tunaona pia Diamond akiwa anafanya kazi na Zuchu, tunaona pia Zari amekuwa akifanya kama ni kama wanaigana hivi pamoja na mpenzi wake Shakibu. Kwa hiyo tunaona ni kama kuna ushindani ambao upo chini ya pazia ambao watu wengi hawafahamu ni kitu gani ambacho pengine labda Zari anamaanisha. Kwa sababu tunaona Zari anaweza kuandaa show yake, anaweza akajaza watu na pia anaweza kufanya chochote kwa sababu ana influence kubwa sana kupitia social media zake. Tunaona ana platform kubwa sana, ana zaidi ya followers milioni 10 ndani ya Instagram. Kwa hiyo pia tunaona ni mtu ambaye ni mashuhuri na ni maarufu kweli kweli. Kwa wimbo huo unaona kabisa kwamba Zari ni kitambo, watu wengi hawafahamu kwamba Zari kwa naimba. Kwa hiyo pengine labda Juma alikuwa anamaanisha pengine labda anataka kushindana na Zuchu, pengine labda kutokana na Zuchu kwa sababu wengi wanamsifia anajua kuimba, lakini sasa kwa upande Juma Lokole pengine anataka kuwapambanisha Zuchu pamoja na Zari, na wengi waweze kutoa comment. Kwa maoni yalikuwa mengi sana, siwezi kuyasoma kwa sababu tunaona timu Zari wameweza kumvagaa Juma Lokole na kusema kwamba anamkosea sana Zari kwa sababu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tunaona Zari, nyimbo hii, una maoni gani kuhusiana na jinsi ulivyoona hii clip ya Zari akiwa naimba, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kufanya video kali sana kipindi hicho. Yaani imagine mtu anafanya video katika private jet, ni kitu ambacho ni kikubwa sana, hata baadhi ya wasanii wa sasa hivi hawawezi kufanya. Wengine wakiishia tu kufanya katika local areas, lakini kwa yeye Zari ameweza kufanya katika private jet. Private jet, na hii inaashiria kabisa kwamba yeye ni boss lady, au sio? Ni boss lady. Kuna namna moja ama nyingine ni bonge moja la hit song ambalo aliweza kufanya vizuri sana miaka mingi sana iliyopita, na hii inaashiria kabisa kwamba alikuwa ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye kwa kweli kama angekaza kidogo basi angeweza kufika mbali. Mwisho maoni yako, unalipi la kuzungumza kuhusiana na dongo ambalo ameweza kulitupa Juma Lokole kwa Zari? Je, anamkashifu au anamsifia?
Tukutane katika habari zijazo ndani ya Mkubwa